Elisha Bungoma Jua Kali.
Tutam. Mambo ni tutam. Jina ni Brown Skata, nikiwa representative wa timu ya Skata. Asanteni. Two term. Namba ya ward.
Sasa sisi tunasimamia kulingana kama akikuja pia kutembelea mteremko, pia sisi tuko na makura zake, asiwezi endanga mbele mbele mbali, pia sisi akutembelee. Mimi tuta.
Thank you very much.
Harambee. Wenye wana hakuna mtu mwingine ambaye sisi tunaweza mshika mkono tumsukume hata awaifika kwa hiyo nafasi ambayo uko hapa. Tutoke na pikipiki Papa Rwanda. Asanteni.
Hayo mwisho ni moja poa. Sema two term. Thank you.
Bwana Yesu, mheshimiwa wetu seneta na spika, kwa majina naitwa Emilia Mutemi Mabihuli. Kwanza nakushukuru vile ulichukua kijana wetu, baba wetu Mwambu Mabwanga kumupa ile cheo sana. Mimi nasimamia cleaners wote Bungoma County kama super.
Naona mood ya wasee. Sema jina na kitengo na ongoza. Thank you, Lord.
Wazungu wanasema if God is with you, who can be against you? Hakuna. Jana nimeona kwa mitandao rafiki yangu Khalwale amefiwa na bibi, na yeye tulitembea na yeye hata wakati ya by election mliona tukizunguka hapa na Khalwale. Wameenda huko, nimeenda huko kumulia siku ya Thursday, nikampelekea pesa ya president yangu, nikaongea na watu, nilikuwa na wabunge zaidi ya 10, tukamaliza. Nikamwambia siku ya mazishi Friday mimi nitakuwa kule Likuyani kwa mambo mengine, hata mliniona kwa TV. Jana mimi nashangaa jioni naona Khalwale anasema huyo mtu anaitwa Weta alikuja hapa tukamfukuza. Na hapo alipochukua kitita cha pesa alinifurahi, akanikumbatia, akasema wewe ndio ndugu yangu sijui nini. Akasema wewe ndio kiongozi wetu. Wewe ndio our senior, you are our big brother, we will walk with you. Akasema maneno mengi. Nikiondoka akanishika mkono akaniescort mpaka kwa gari, akafungua mlango nikaingia, akafunga. Jana kwa mazishi anasema nilienda nikafurushwa. Hiyo ndiyo maisha watu yetu. Hakuna watu wanaweza kukupenda wote. Kama Yesu mwana wa Mungu alipigwa mpaka akasulubiwa, we binadamu ni nani? We binadamu ni nani? Tenda wema, nenda zako. So mimi nawaomba tu ndugu zangu, hii safari tumetembea yote, mlinde mji wetu. Hatutaki kupigana na watu, lakini tunahitaji heshima. Heshima. Vile ninawaheshimu na watu wengine pia watu heshimu.
Mayo hapana kwa stage. Gotea wase.
Mulembe lundi sese najua tumechelewa sana, lakini naomba tu kusima khendo likhuwa sabe khusoma misindu namusima. Mheshimiwa Mulembe sese lina lino bakhola bali Amos Wanjala Koba. Mheshimiwa khusima lukali khulosane nawe unjetanga. Sendikho naye kamili ta mheshimiwa nende omwana wase aliana.
Ni sawa.
Khabe simbo yange ko.
Na tukasema kwa nini tusifike na huko hapa kwa Baba ya Roma. Ambayo kidogo Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu ndio naitwa Gwambo. Na sikuwa na hata huyu mheshimiwa ananijua mzuri sana, ni rafiki yangu sana. Nilikuwa nasema one time, lakini leo ni two time. Leo ni two. Nikuambia ya kwamba tunakuomba, tutakuja kuona wewe kama Kanduyi our town. Najua leo tumechanganyikiwa, kwa hivyo tutakuja tukuone kama
Two term, two term. Kwa majina ni Paul Wanyonyi, Kanduyi Hawkers kwa Dio. Papa wa Roma, kwa majina mimi ni
Hii safari niliyo nayo yenye mumenilea, mumenishikilia, mumenisupport, mumenisukuma, sasa nimekaribia. Kama unaenda kwa daktari, wewe uko kwa foleni, kuna mtu mbele, wengine wamefuata. Wakimaliza wanasema next, wakimaliza wanasema next. Sasa Papa Roma ako namba ngapi Kenya? Namba 3. Wakisema next, mimi naingia. Sasa mnataka tena turudi tupige foleni kutoka kule nyuma? Sina nafasi ya kutukanana na watu, na mimi situkani watu. Mimi sina nafasi ya kubishana na watu kwa njia ya kiholela. Kuwaita ili niwasalimie, tuongee jambo moja au mbili, kwa sababu hata kama tumekuwa na mikutano mara kwa mara, tulikuwa na empowerment pale Posta Ground, tumekuwa na rais hapa town mara mingi. Pia sisi kama wa nyumbani tuongee kidogo, tukumbushane. Mengi mnayajua, lakini ni kukumbushana tu. Mimi sikuzaliwa hapa town, lakini nimelelewa hapa town. Kwetu si mbali, tulikuwa tunakuja na baiskeli kuja town kufanya kazi yenye tumetumwa. Na nimefurahi sana kuonana na rafiki yangu Hussein huyu. Elea vyaundwa. So tunawaheshimu wale wazee wameundia town yetu. Wameilinda, wamejenga. Family ya Mama Hirsi wamejenga manyumba mengi, watu wengine wakaingia. Sasa ndio tukakuja. Hata kama wewe una taksi au wewe ni ofisa wa kung'arisha viatu ya watu, town imekuwa ndio kapata watu wa kuwafanyia hiyo kazi. Na lazima tushukuru na tulinde town yetu. Mimi nawashukuru nyinyi sana kwa sababu mumelinda mji. Wakubwa wanakuja wanaenda, wanasiasa wanakuja wanapiga kelele wanaenda, watu wanakuja wanalewa wanaenda, lakini nyinyi mko constant kama jiwe linalolinda mto. Mimi nawaomba hapa Bungoma yetu, na najua hata kati yetu kunao wale ambao hawana kipande au hawajajiandikisha kupiga kura. Bungoma hii yetu, watu wetu, takwimu zinaonyesha kwamba tuna watu 430,000 wenye wako na vipande na hawajajiandikisha kupiga kura. Tunawaomba wakati huu Rais Ruto amesema kushika kipande, kwa sababu sisi ni kaunti ya mpakani, walikuwa wanaweka masharti kubwa, maswali ambayo haina maana kwa mtu kuwa Mkenya. Hiyo yote imeondolewa. Tumesema kupata kipande haina masharti, haina malipo. Hata kama tumeoa msichana kutoka Uganda au Kongo, akiingia yeye ni Mkenya, anapewa kipande bila kuulizwa maswali. Kule North Eastern tumetoa hiyo masharti, Mombasa tumetoa, Busia, Bungoma, Siaya mpaka Turkana, makaunti za mpaka tumetoa. Tuwe mabalozi, kila mtu ajiandikishe kupiga kura, kila mtu ajipange. Mbona ngale Mala kamani kano kakenywe. Mimi sina uwezo wa kutembea bila nguvu yenu. Sina uwezo wa kuwa na uwezo wa kutembea na watu, kuzungumza na watu bila nguvu yenu. Na waomba tusimame pamoja, tusaidie rais wetu. Ile kazi nimewahesabia. Sijawahesabia kwamba mbolea ilikuwa shilingi 7,000, sasa ni 2,500 na mambo ingine. Kwa hivyo mimi nawaomba ikifika next year tarehe 10 mwezi wa 8, mkitoka kwenda kupiga kura, tutakuwa tunasema nini? Tutakuwa tunasema nini? Hebu nione watu wa tutamu hapa, tutamu hapa, tutamu hapa, tutamu hapa.
Unajua, tunapopangana mpaka pia tujue lengo letu ni nini. Kwa hivyo nyinyi ndio key stakeholders ambao sisi kama viongozi wenu tunaangalia matumaini yenu yetu yuko kwenu, matumaini yenu yuko kwetu, so that tuone hii Bungoma tunaipeleka aje. Tunapoelekea uchaguzi tuone tumetoka wapi, tumefika wapi na tunaenda wapi. Sasa wangwana, sisi tunawasihi, hii Bungoma ni yetu, sarakazi ziko mingi, wacha tukue wangwana. Tumelea Papa wa Roma, tuendelee kumshikilia ili chama ifanye nini, iende mbele. Hiyo tu ndio tunataka, na nyinyi ndio tegemeo letu katika jiji la Bungoma na Kanduyi.
Wengi hapa wamekuwa nauliza, mheshimiwa, tunataka tukutane na wewe ana kwa ana uzungumze na sisi. Na kupitia hao viongozi hao watu leo wako hapa. Kuna wale ambao kupitia hao viongozi tulialika hapa, na wengine kwa sababu ya upendo wao kwako wakaja na tukafungua milango waingie wakae na wewe. Hiyo inamaanisha mheshimiwa, umetulea kisiasa na hujatulea kubagua ama kuchochea ama kusambaratisha wananchi wa Bungoma, kwa sababu wanachangia uchumi wa Kanduyi. Mara mingi mikutano ikipangwa hapa Bungoma, wengi hawahusishwi na kukaa kwa meza ya kupanga mikutano. Ndio kwa mara ya kwanza umeona wote wamesimama wakataja majina ili watambulike katika uongozi wako na katika serikali yako. Na ndio mimi nitasimama Mheshimiwa Spika, na nimeshukuru wamekuja wajionee kwa macho. Wale walionipigia kura wanajua sitawaibikia, sitawakana, sitawatoroka, nitatembea na nyinyi hatua kwa hatua. Katika serikali nyinyi, nimekuwa na nyinyi wafyetuzi hapa Bungoma. Wakati wa Uhuru Kenyatta ni nini tuliona hapa Kanduyi? Lakini leo tuko na Chepkube. Mheshimiwa Rais aliyesema atatuongeza 50 million. I know he's going to add 50 million. Soko kubwa ya soko hapo town inajengwa. Ukienda Chwele inajengwa. Ukienda Naitiri inajengwa. Ukienda Webuye soko inajengwa. Ukienda Cheptononi inajengwa. Ukienda Mateka inajengwa. Kule Mianga palipo wanaenda kuweka reli soko inajengwa. Kweli hata kama tunachukia mtu baniani mbaya, lakini kiatu chake dawa. Ndio mimi hakuna siku mumeona nikitusi kiongozi yeyote ama kudharau kiongozi yeyote. Ile mimi husema ni ukweli mtupu, ikimuuma sawa atapona kesho na tujenge nchi ya Kenya.
Vile mwenzetu Polycarp amesema, si unajua leo sio siku ya mambo mengi. Ajenda yetu ni Baba wa Roma, si ndio? Nataka tumpe nafasi atuambie ajenda ya siku ya leo. Lakini si mnajua yeye ni mtu ya tutam. Lakini watu ya town, waje niwaambie, unajua Mheshimiwa Spika, hii watu ni ya town. Mimi nawajua wengi sana. Lakini hata upinzani aje, hakuna siku inakuja kuangusha Ruto kutoka kwa power.